Jambo na karibu mtazamaji wa Dream TV na unayefuatilia taarifa zetu hizi mbalimbali, ikiwa tayari umekwisha kusubscribe kupitia hapa kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini kama bado karibu uweze kufanya hivyo. Lakini wewe ambaye uko tayari nikwambie shukrani sana kwa kuhakikisha kwamba unapokea taarifa zote hizi ukiwa umeshakwisha kusubscribe, kwani unakuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa kote nchini Tanzania zenye uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Sasa karibu ni kukaribisha katika uchambuzi wa kina wa taarifa zetu hizi mbalimbali zenye maelezo, uchambuzi pamoja na habari kwa undani kuhusiana na masuala ya kimichezo kupitia sehemu moja tunazungumzia dawati la Dream Sports ya Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu karibie. Niko tayari kuweza kufahamisha kuhusiana na taarifa inayomhusu Meddie Kagere pamoja na nyota wa kizawa. Anazungumzia nyota wazawa wa Tanzania ambao wameingia kwenye wasiwasi mkubwa, ikiwa kama unakumbuka vizuri, Kagere ndo aliyekuwa mfungaji bora msimu uliopita wa 2018 na 19 kwa idadi ya magoli 23 na kunyakua kiatu cha mfungaji bora kunako msimu huo, ambako pia msimu huu 2019 2020 hajaanza vibaya sana baada ya kuweza kuanza kwenye michezo 9 tayari na magoli 8, kitu ambacho ni rekodi ya tofauti tofauti na msimu uliopita, licha ya baadhi ya watu pia kuikosoa safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo wanadai kwamba ni hali, lakini imeonekana kutokuwa na ufungaji wa mara kwa mara kutokana na Kagere mwenyewe kwenye michezo takriban mitatu hajafanikiwa kuliona lango, ikiwemo mchezo dhidi ya Singida Mwadui, lakini pia mchezo dhidi ya Tanzania Prison hajafanikiwa kuzigusa nyavu licha ya kuwa na magoli 8 kwenye michezo 9 ambayo wekundu hawa Msimbazi Simba wamehusika nayo ama kufanikiwa kuicheza kwa msimu huu wa 2019 2020. Lakini pia kumetajwa kuweza kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili ambalo huenda likaruhusu kusajiliwa kwa baadhi ya washambuliaji ambao watakuja kusaidizana katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia chenye matumaini ya kwamba kama watatoa ubingwa tena kwa mara ya tatu mfululizo, basi watatinga kwenye klabu bingwa barani Afrika ambao msimu huu wameweza kuondolewa mapema dhidi ya UD Songo kunako mchezo wa awali kabisa ambao kulichezwa jijini Dar es Salaam na wakafanikiwa kutoka sare ya goli 1-1 ambalo lilisababisha kuweza kuwapa nafasi kubwa UD Songo kusonga mbele zaidi ya Simba wekundu hawa wa Msimbazi kutokea Kariakoo, ambako kwa sasa pia ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara kama ambavyo unafahamu, wakiwa na pointi zao 22 pale kileleni, wakiwa wameshinda michezo yao michezo takriban 7, ambako baada ya kushinda michezo 7 wakatimiza pointi 21 na wakatoa sare moja, manake zikatimia pointi 22, huku wakipoteza mchezo mmoja dhidi ya Mwadui Football Club. Sasa karibu kuhusiana na nyota wawili wa timu ya Lipuli, Paul Nonga na Daruweshi Saliboko, kwa sasa wameingia kwenye anga la kuwania kiatu cha mfungaji bora. Nyota hao wote wawili wametupia jumla ya mabao 6, huku Saliboko akiwa na hat-trick moja mguuni aliipata mbele ya Singida United. Ikumbukwe Lipuli pia ndio ambao wanaonekana kuwa kwenye spidi kubwa hata kwenye msimamo, kwa maana kwamba nafasi ya tatu wakifuatiwa na ama wakianza Kagera. Kileleni yuko Simba akifuata Kagera, anafuata Lipuli, baadhi ya timu nyingine mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Yeye alifanikiwa kumfunga na Iburuza Mkia, anamzungumzia Singida United. Huyu Saliboko ambaye alipata nafasi ya kuweza kuweka hat-trick na hat-trick yake inakuwa ni ya pili kwenye msimu wa 2019 2020 baada ya ile ya Dimitri Nchimbi aliyowafunga Young Africans kunako mchezo uliokuwa unachezwa na JKT Tanzania pamoja Polisi Tanzania like, pamoja na Young Africans ambako ilitoka sare ya magoli 3-3, ambako Young Africans kwenye mchezo huo pia alifanya comeback ya nguvu sana, lakini baada ya Dimitri Nchimbi kuweza kuhakikisha kwamba shughuli ya hat-trick inaanzia kwake. Baada hapo hat-trick ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara inafuata ya Saliboko kutoka Lipuli aliyowafunga Singida United, ambako naye ana magoli 6 ikiwa ni pungufu ya mawili ya yale yanayomiliki Meddie Kagere baada ya kucheza michezo takriban 9. Kagere wa Simba ambaye ni kinara wa utupiaji amewaacha kwa jumla mabao mawili. Nyota hao wawili ambao wazawa hao wamefikisha jumla ya mabao 12 wakiwa wawili kwenye timu yao ambayo imekuwa ni moto wa kuotea mbali kwa kipindi cha hivi karibuni. Lipuli wako kwenye moto mkubwa sana ambao Kwa hakika ukiutazama unaona ni kwa kiasi gani kumekuwa na ushindani mkubwa wa hapa na pale kuhusiana na baadhi ya michuano, lakini pia ya michezo mbalimbali ambayo wamekuwa wakionyesha nguvu ya ziada katika kuhakikisha kwamba wanapata matokeo iwe iwavyo, lakini pia wafungaji wao wakiendelea kuwa nyota wa hali ya juu, nikimzungumzia Nonga pamoja Paul Nonga pamoja na Saliboko ambao wamekuwa tishio kwa siku za hivi karibuni, licha ya baadhi tu ya taratibu na mengine mbalimbali ambayo yanakuwa yakifuatwa, ikiwa ni pamoja na kwa kiasi gani timu hizi zimekuwa zikipambana kufa au kupona kuweza kuonyesha nini ambacho wanakiweza katika michezo yao mbalimbali ambao wanashiriki, lakini pia wamekuwa wakionyesha uwezo wa tofauti, kwa maana kwamba wamekuwa wakienda zaidi ya kile ambacho kinatakiwa kufanyika, ikiwa ni pamoja na ni kwa kiasi gani pia timu hizi zote mbili kwa kwamba Lipuli, Simba na Kagera zimeendelea kushikilia nafasi tatu za juu, ama ukizungumzia top 4 kwa sasa, ziko baadhi ya timu ambazo lazima uzitaje kuweza kuweka uzani sawa na mengine mbali mbali, ambako kitu ambacho kinatajwa kwa sasa ni kuhusiana na uwezekano wa baadhi ya wachezaji hawa kizawa kuweza kumpiku Meddie Kagere ambaye yeye ndo kinara akiwa na magoli yake 8 mpaka sasa, lakini wazawa hawa kila mmoja akiwa na magoli 6, kitu ambacho pia wako karibu sana kama Meddie Kagere atayumba kidogo kuweza kupata matokeo licha ya Simba kupoteza mchezo dhidi ya Mwadui, lakini pia kutoa sare dhidi ya Tanzania Prison, lakini bado Kagere ameendelea kuwa sehemu ya wafungaji bora. Kumbukwe michezo inayotofautiana Lipuli dhidi ya Simba ni kwamba Lipuli yeye ana michezo 10, kwa ameshacheza michezo 10, lakini pia Simba ameshacheza michezo 9, kitu ambacho pia mchezo wake wa 10 utasababisha kuweza kulingana ama kuweka uzani wa pamoja kati ya wanaoongoza pamoja na wale ambao wanafuatia, kutengeneza ile interval nzuri ambayo huenda ikawaweka pazuri pia kuendana na kasi ambayo washambuliaji hawa wazao wameanza kuionyesha, ikiwa Paul Nonga nahodha wa Lipuli ambaye yeye amesema kazi bado inaendelea, sababu zao ni kufanya vyema msimu huu wakiwa hawana Salia Mtume katika mchezo wote watakaokutana nao, ikiwa ni pamoja na kwa aina gani namna gani pia ya kuweza kuhakikisha kwamba matokeo lazima wayapate katika michezo mbalimbali, ikiwa ni pamoja pia na kuunganisha na ile spirit kubwa ambayo amekuwa nayo katika kuhakikisha kwamba Meddie Kagere anawapa nguvu kubwa ya kupambana na kuona ni kwa namna gani ya kuweza kupata matokeo ambayo yanaendana na kile ambacho huenda kikatajwa, ikiwa ni pamoja na kwa namna hali inavyoonekana kuwa kuna uwezekano wa baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wataachwa katika usajili wa dirisha dogo ambao utafanyika, ikiwa ni pamoja na wale ambao hawajaonyesha sana uwezo mkubwa katika ligi kuu Tanzania bara. Mimi na wewe tuungane wakati mwingine katika taarifa zingine mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba tunapata uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania. Wewe la kuhakikisha kisha na subscribe channel yetu, baada hapo bonyeza alama ya kengele ili kuwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu hizi mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nasi wakati ujao, lakini kumbuka kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba una subscribe, unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na baada ya hapo pia mimi nitakuwa sehemu ya wale ambao watahakikisha kwamba napitia ujumbe wako kama utaweza kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Lakini pia unafikiri wachezaji wazao watafanikiwa kumshinda Meddie Kagere katika sarakasi za ufungaji bora msimu wa 2019 2020, ikiwa ni pamoja pia na kuweza kumpiku kwa kwamba mpaka sasa yeye ndio anayeongoza akiwa na magoli 8, lakini msimu uliopita 2018 katika kumbukumbu yeye ndo alikuwa mfungaji bora kwa magoli 23, na kwa msimu huu 2018 na 19 akiwabwaga baadhi ya wazao mbalimbali, lakini kwa sasa ikionekana kuna kasi kubwa kutokana na washambuliaji hao wawili kutokea Lipuli ambao mpaka sasa kila mmoja na magoli 6, nikimzungumzia Paul Nonga pamoja na Saliboko ambao wenyewe wana magoli 6-6, lakini Meddie Kagere peke yake akiwa na magoli yake 8, akiwa ni pungufu ya magoli mawili juu ya yale ya wachezaji hawa wa kizao wa Kitanzania ambao Ambao wanapambana kuweza kuhakikisha kwamba rekodi na nyingine mbalimbali vinakaa sawa, lakini pia wanaweza kumpiku mgeni huyu ambaye alitoka Gor Mahia msimu 2018-19 na kufanikiwa pia kutoa kiatu cha dhahabu katika msimu huo huo ambao aliweza kutinga katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kila laheri wote hawa katika upambanaji. Tunatamani pia kuona wafungaji wetu wa kizao wakifanya vizuri kunako msimu huu.